Naua, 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 naua.
Kamanda TV.
Wifi, imekuwaje?
Taratibu.
Shangazi.
Bora mmerudi.
Wifi, kwani imekuwaje?
Ah, kani kama nilivyokuambia kwenye simu, amedondoka tu ghafla.
Oi. Hii. Unajisikiaje?
Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole shangazi.
Asante.
Kawanda. Nenda kafanye mpango wa kupika kwanza, maana toka tulivyotoka kule shamba njaa inauma, angalia na mitope tumeshinda hata kuna maji kule. Hebu kafanye mpango kwanza.
Sawa mama.
Kwa hiyo sasa cha msingi ninachokiona mimi, tuondoke kule kwenye mizimu. Umesikia?
Ah, tutakunywa na Pepsi.
Pepsi ya nini? Tunaenda kwenye mizimu.
Nasikia harufu.
Harufu ya nini? Harufu ya nini? Mdomo wangu unanuka au?
Pepsi.
Pepsi ya nini? Mtu unaumwa umeanguka hapa. Alafu sasa ugonjwa wako hauponi mpaka tuende kwenye mizimu. Unanielewa?
Mbona niko vizuri tu.
Acha ubishi. Tulia basi. Wewe nimesikia umeanguka. Sasa kitu gani? Eh? Tulia kwanza. Tuende kwenye mizimu tukaombe kule ili hali yako ikae sawa. Umeelewa? Mbona nikoroga kichwa mwenzako?
Sawa, tutaenda.
Tutaenda. Basi utulie sasa. Sawa.
So, mbona uko hivyo?
Hali ya shangazi Rola inanitesa sana.
Unajua nini Somo? Chizi akiwa yuko mtaani au barabarani, watu huwa wanacheka sana. Alafu pia chizi huyo huyo anatia simanzi, hata nguvu ya kumcheka unakosa.
Unamaanisha nini Rola?
Saumu, mimi nahisi shangazi yupo katika hali hii kwa sababu ya ile ajali ambayo imetokea. Itakuwa imeenda imemuaffect kichwani.
Inawezekana.
So inawezekana, mimi nahisi hivyo. Alafu usikae peke yako kama hivi unakaa unafikiria kitu kama hicho. Ni sawa shangazi upo katika hali kama ile, lakini haipaswi uwe katika hali kama hiyo na wewe.
Nakumbuka mimi kipindi kile nimekaa pale sebuleni nalia, unakuja unanibembeleza, Flora usilie hivi na hivi. Haya, leo hiyo unayafanya hayo hayo. Sasa mimi nitajisikiaje?
Ni kweli Lola unavyosema, ila unajua inaumiza.
So mnajua ndio inaumiza, lakini inabidi uvumilie. Sasa ukilia kama hivyo, wewe unalia kama hivyo, mama atakuwa yupo katika hali gani? Umekaa huku nyuma unahuzunika kama hivyo. Mimi mwenyewe huko nyumbani sijui ndugu zangu wakoje, wako katika hali gani. Sijaongea nao sijui miezi mingapi. Sijui mama yangu yuko katika hali gani, babangu yuko katika hali gani. Alafu pia mpaka leo mpenzi wangu amepotea. Sijui yupo katika hali gani, sijui kama ni mzima au amekufa. Niko na nyinyi hapa. Na wewe ndio ulikuwa unaniwaza unaniambia Lola usilie.
Unaosema ni kweli Lola, nimekuelewa. Asante sana kwa kujali.
Ndio hivyo, usihuzunike. Tufue.
Sawa.
Ah, baby. Oh, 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 oh. Mom. Ah! Nimekuona. Ah! Wewe ndiye mke wangu, hawezi nikimbia. Mimi na wewe, usijali my dear. Baby wangu wao. Oh. Peke yangu tena. Ah.
Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye.
Mzalamu. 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 Amka. Mzalamu.
Kapatwa na nini?
Amelewa sana, naomba unisaidie kunywa.
Naomba unisikilize wifi yangu.
Ndio nimekaa hapa kwa makini nikusikilize wifi yangu. Nini tatizo?
Mimi ninachokijua sisi hatuna maadui, ila tuna watu tu waliochanganyikiwa na maisha yao
kabisa.
Alafu asitokee mwanadamu yoyote wa kukutisha, kwa sababu hakuna binadamu aliyeweza kukusanya tofari akajenga mbingu, na wala hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akakusanya udongo akatengeneza ardhi. Hivyo basi, ishi unavyotaka wewe, usiishi wanavyotaka wao. Sijui umenielewa mai wangu?
Nimekuelewa sana ifi yangu. Tena umeongea maneno mazito ambayo sijatarajia kama utayazungumza maneno kama haya. Sasa basi, mimi hapa ninachokiona, yule si anajidaia kaka yake, na kaka yake si ndo anasema kwamba yeye kila kitu anajua. Sasa na sisi ili tukomae sawa sawa, kwa vile nguvu tunazo, ila ili tukomae kisawa sawa na sisi tuonekane watu katika watu, unanielewa? Mimi naomba tuende kule mzimuni. Sasa unanicheka?
Wifi, mbona nicheka sasa? Alafu sasa nikwambie kitu. Tusafiri hapa twende mbali sana. Na kule tunakoelekea, unanielewa vizuri, kuna mganga. Alafu tutatembea muda wa siku hizi
Mbili.
mbili. Tukisharudi huko hakuna atakayetuchezea.
Nisikilize. Mimi sitaki hata kuwa mchawi.
Ha?
Ah. Mbona mimi nasikia zangu njaa?
Nani? Wewe si umekunywa chai sasa hivi?
Yaani nasikia kama na mavi yananibana.
Mia tena? Wifi? Kwani vipi imekuwaje?
Acha kutikisa vitu vyangu vya kichwani.
Ah. Hili tatizo.
Mbona mimi nataka zangu Pepsi. Nasikia harufu ya Pepsi, ngoja mimi zangu Pepsi.
Hey, umeamka? Unaendeleaje?
Wewe, hapa nipo wapi?
Huko ndani kwangu. Jana nilikuokota huko nje umelewa. Umedondoka tu ovyo ovyo, una hali mbaya, umetapikiana. Kwa nikaamua nikulete humu.
Mbona nipo uchi?
Nguo zako nilitoa nikafua, nikakusafisha nayo pia, maana ulijikojolea.
Kwa umeniona?
Hapana, sio kwa ubaya lakini maana nilikuwa nakusafisha, ulikuwa na hali mbaya sana.
Kwa nini kunipeleka chumbani kwangu?
Kwa sababu sikuona funguo iko mahali gani. Kwa hiyo nikaona ili kukusaidia na hali yako ilivyo, nikaamua tu nikulete chumbani kwangu.
Nguo zangu ziko wapi?
Nimeanika nje, suruali iko nje, shati iko hapa.
Nawa! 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 Njoo, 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 njoo. Wa mjumbe, mjumbe mume wangu. Nawa! Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 mjumbe, mume wangu, mjumbe, mjumbe, njoo, njoo.
Mbona hivyo?
Nawa! Nawa, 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 nawa. Nawa, nawa. I love you baby. I love you baby. I love you baby.
Nalamba koni. Naua!
Wewe nimekuacha kule?
Mimi na uwezo wa kufika popote pale ninapotaka.
Unataka nini?
Tulia.
Unataka hii simu?
Sihitaji simu wala sihitaji chochote kati ya hivyo ambavyo mmetoka kuviiba. Mimi naomba tu unipe hifadhi, maana mimi ni mgeni huku, sina anayemfahamu. Naomba unisaidie kama ambavyo mimi nimekusaidia.
Sasa mimi nakusaidia nini mwenyewe nakaa kwa bibi mkubwa wangu?
Najua huwezi kukosa njia yoyote ya kunisaidia. Tafadhali sana, naomba unisaidie. Sina anayemfahamu. Tafadhali.
Usije kama mpelelezi wewe.
Mimi ni mtu wa kawaida tu kama wewe.
Basi fresh. Tampanga bi mkubwa.
Inoge. Mbona niache sasa? Si tunaenda pamoja?
Wewe unanijua mimi?
Kila mtu anakufahamu kwenye huu mtaa. Nimekujua kupitia mtaa wako.
Usije kama mpelelezi wewe.
Hamna bana.
Ukinichomesha na kuzingua.
Mzalamo. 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 Mzalamo chumbani kwa Suzi. Mzalamo kwenye chumba cha Suzi. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnasubiri mimi niondoke ili mwanze kufanya upuzi wenu, si ndio?
Hamna mke wangu, ni hamna kitu chochote ambacho.
Usiniguse na janaba yako.
Umenisikiliza basi mke wangu. Mimi sijafanya chochote.
Na kusikiliza una kipi?
Dada Sia.
Shut up. Mimi sio dada yako kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unasubiri mimi niondoke ili mwanze kuonyesha makucha yenu. Alafu ulijifanya mwema sana kwangu, nikakuchukulia kama mdogo wangu. Kumbe ni snitch. Unachukua waume za watu.
Hapana dada Sia, umeelewa vibaya, sio kama hivyo.
Sikutegemea.
Mke wangu, hamna chochote kilichofanyika.
Toka! Wewe. Usiniguse, nimeshakwambia. Na usinisogelee. Mzalamu, sitaki maneno mengi.
Lakini mke wangu, hamna chochote, niamini kweli.
Okay. Nimekuelewa. Okay. Mzalamu, nimekuja kwa hili moja. Karatasi na kalamu. Niandikie talaka yangu niondoke. Na hiki ndio kitu ambacho kimenileta hapa.
Talaka tena? Ni talaka siandiki.
Nimekwambia andika talaka yangu niondoke.
Nimesema talaka siandiki. Sitoi talaka. Mimi talaka siandiki. Nadhani umenielewa.